Ni mtu ya sehemu hii kwa sababu kama miaka 8 nilikuwa nafanya kazi na kusoma hapa Moi University. Kwa hivyo wakati viongozi wanauliza maendeleo, niangalia huku, nimesema ya kwamba mimi ni mtu ya Kesses. Nilikuwa naelezea rais, mimi nilisomea Moi University, nikamaliza nikakuwa lecturer Moi University, total 8 years hapa Moi University Kesses. Mimi ni mtu ya Kesses ama sio mtu ya Kesses? Si mimi ni mtu ya Kesses? Kwa hiyo rais, wakati viongozi wa hapa Uasin Gishu na Kesses wanaomba maendeleo, hata mimi naomba nikiwa one of the locals. Si namna hiyo? Mheshimiwa Rais, mimi niko na mambo matatu ya haraka. Ya kwanza, mimi naomba tukubaliane. Rais amesema angetaka kuunganisha nchi ya Kenya iwe nchi moja, watu wa moja, taifa moja. Tunakubaliana na rais? Mungetaka Kenya iungane vile rais amesema? Wacha nione wale wanasema tuunganishe nchi ya Kenya. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais pia amesema tuache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya. Tubadilishe mambo ya masomo, mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya barabara. Je, mnakubaliana na rais? Mnakubaliana na rais that we concentrate on the development of our country, on building better roads, on increasing electricity connection, on making sure our children remain in school? Nao wale wanasema tufanye mambo ya maendeleo, nione. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa sababu uko na safari ndefu leo, mimi nataka kufanya public participation. Ni wangapi wanasema vile rais amesema Kenya iungane na vile rais amesema tufanye maendeleo, tuachane na fitina na mambo mengine? Ni wangapi wananiambia mimi nikiwa deputy president nisaidie rais katika hiyo kazi? Hiyo ndio mnasema nisimame nyuma ya rais, nishikane na rais, nikiwa nyuma yake, nikimsaidia kazi, asongeshe Kenya mbele, nchi yetu iendelee. Wangapi wanasema tuchunge nchi yetu na tukae nyuma ya rais? Asante sana. Thank you very much, Your Excellency.
Haya, niko hapa na kiongozi wa wengi kule bunge.